Nani nani na nani anasumbua jiji? Icon TV yao, Icon TV yao, Icon TV yao. Eh bwana, ndio habari ya mjini. Icon TV ndio habari ya mjini, usikose mtu wangu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuwa mchangiaji wa mwanzo jioni ya leo. Naomba Mwenyezi Mungu aniongoze niseme yale yenye busara kwa nia njema ya kuimarisha amani na usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nataka nizungumzie kwenye ukurasa wa 46 wa hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri inayozungumzia usajili wa vyama vya kijamii na vyama vya kidini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kwamba vyama na taasisi zote vinavyosajiliwa kwa mujibu wa sheria nchi hii vinakuwa ni vyama ambavyo vinatakiwa kufuata sheria ambazo zinawekwa chini ya usajili wao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kidogo hapa niseme kwamba serikali iwe makini sana, hususan na taasisi za kidini. Wakati nimeona Mheshimiwa Waziri umeeleza kama kuna baadhi ya taasisi ambazo hamkuzipa usajili, na naamini kwamba mliangalia sababu na mkajiridhisha kwamba hazifai kupewa usajili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu hapa ni kwamba usajili wa taasisi za kidini lazima uendane na masharti, kwa sababu nchi yetu haina dini. Lakini Watanzania wana dini zao. Na nasema hili nikirejea masharti nikafanya vikao ndani ya bunge, hakuna tatizo. Na mwisho nataka kuwasemea ndugu zangu wa jeshi la polisi. Mheshimiwa, jambo la kuwapandisha vyeo hawa na mkashindwa kuwalipa stahili zao zinazolingana na vyeo vyao ni jambo linaloumiza sana. Leo askari anapanda miaka 4 lakini bado marekebisho mshahara wake hayatekelezwi. Kwa nini? Kwa nini? Miaka 4 wengine mpaka nafikia kustaafu na nyota begani, lakini mshahara uongezeke. What is this?
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.